Tanasha Donna amefunguka kuhusu mafanikio aliyopata wakati akiwa na Diamond Platnumz. Miongoni mwa kitu ambacho Tanasha Donna ameamua kushare na sisi pale ambapo ameona kabisa kuna haja ya kushare kitu ambacho amefanikiwa pale ambapo alianzisha mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, ni pamoja na kuonyesha kwamba amepata idadi ya watu wengi sana kupitia mtandao wake kijamii, nazungumzia Instagram page yake. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi pale ambapo Tanasha Donna akaamua kushare kile ambacho anakiona amekipata pale ambapo alianzisha mahusiano ya kimapenzi kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho wanawake wengi hufanikiwa pale ambapo wanaanzisha mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz ni kupata idadi ya followers wengi sana kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Mwisho siku mambo yamekuwa ni mengi baada ya kuonekana kabisa Tanasha Donna bana amefikisha idadi ya watu milioni 3 kupitia Instagram page yake. Mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa miongoni mwa mafanikio ambayo Tanasha Donna ameyapata kutokea 254 ni heshima ya kupata idadi ya watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Na hii bana, idadi hii mara ya kwanza nikukumbushe kwamba ilikuwa imemchanganya sana Huda, mrembo ambaye yuko kule nchini ya 254, namzungumzia Huda. Alizungumza vitu vingi sana kusema kwamba miongoni mwa kitu ambacho Tanasha Donna anapaswa atambue kwamba wale followers ambao anao kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba amemfuata pale ambapo alikuwa na Diamond Platnumz na si vinginevyo, si ndio? Kwa alikuwa anaonyesha kwamba namna fulani hivi ambaye yeye ana idadi kubwa sana ya followers ambao walimfuata, lakini sio kwa kitu chengine. Lakini pia Tanasha Donna amefuata kwa ajili ya kitu fulani, si ndio? Kwa ajili labda alivyoanzisha mahusiano na Diamond Platnumz ndipo ambapo alipata followers wengi sana kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo yakawa mengi kinoma noma baada ya kuonekana kabisa basi kile ambacho labda watu wengi sana huaga wanakipata pale ambapo wanaanzisha mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz ni kupata pia idadi ya followers wengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia sio idadi ya followers wengi kupitia mitandao ya kijamii pale ambapo utakuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, ni kwamba hata ukiwa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu pia Uncle Shamte, miongoni mwa watu ambao pia wapo karibu katika familia kwa Diamond Platnumz, ni mume wa Dangote, alipata idadi ya followers milioni 1. Aliandika pia kupitia akaunti yake ya Instagram na akashukuru sana mashabiki wake na akasema kwamba anatoa pia shukrani kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwa kile ambacho kimeendelea kufanyika, si ndio? Sasa Tanasha Donna pia naye ameshukuru kupitia akaunti yake ya Instagram akaandika kama hivi, thank you for 3.1 millions, au sio? Hiki ndicho ambacho amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram kusema kwamba asante kwa followers milioni 3.1. Na hii ni idadi kubwa sana ya watu ambao labda wakikufuata kupitia mitandao ya kijamii, yani ukiwa na idadi hii ya watu unaweza ukapata matangazo mengi sana kwa watu mbalimbali ambao wanafanya michongo yao, si ndio? Ni kitu kizuri sana ambacho kimefanyika, lakini pia nikukumbushe kwamba hii sio kwa Tanasha Donna tu peke yake. Nikukumbushe kwamba siku za nyuma kidogo pia Zari aliposti pia akaonyesha kwamba amefikisha idadi ya watu milioni 9 kupitia akaunti yake ya Instagram, followers wakawa ni wengi kinoma noma, lakini hii pia ikampelekea pia Zari kupata matangazo mengi sana ambayo yanamuingizia mkwanja, na siku zote waga matangazo waga yanamfanya mtu aendelee kusurvive, si ndio? Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana pia Tanasha Donna ameweka wazi kile ambacho kimetokea, si ndio? Mambo ni mengi sana kufanya, lakini hakikisha kwamba umesubscribe pia umelike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu hii ni ya kwako kabisa katika mwaka huu hapa 2021. Acha kazi iendelee, na kazi inaendelea kwa kufanya kama hivi. Hakikisha kama umesubscribe pia gusa alama kengele hapo chini kwa kupata taarifa ambayo itakutaarifu kusema kwamba mzigo mpya kabisa utakuwa umetua mjini YouTube, na utakuwa kwanza kabisa kutazama na utakuwa kwanza kabisa kufurahia na kuburudika kidogo noma, kwa sababu ndio chombo pekee kabisa ambacho nakusogezea mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ. Na hisi jukumu letu ni hilo moja, kuhakikisha kwamba kila siku tunakupa dozi ambayo haikupiti, yani dozi ambayo itakupa nafasi nzuri kabisa kuenjoy mastori yote makali, si ndio? Hii ni Daily Dose kila siku kutwa mara tatu, kuanzia asubuhi, mchana pamoja na usiku, si ndio? Asubuhi unapata dozi yako nzuri kabisa, mchana pamoja na usiku. Kwa hiyo hakikisha kwamba upiti una dozi ili kufanya kwamba afya yako ya kiburudani ikaendelea kushamili kwa kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa mastori yote makali kupitia KIM Media, si ndio? Hii ni brand kubwa sana katika mwaka huu hapa 2021. Kwa hiyo hakikisha upo karibu na sisi kuendelea kupata exclusive story zote kali ambazo zitakuwa zina happen kila siku kupitia viwanja vya Tanzania nchini Tanzania, au sio? 255, si ndio? Hapa Bongo bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea kila siku, so hakikisha kwamba kile ambacho kinakuwa kinatokea hakikupiti hata nusu ama hata robo kwa kusubscribe kupitia KIM Media, brandi kubwa kina manoma. Lakini pia usisite kuwashtua washikaji zako kuhusiana na maunyama yote ambayo yanafanyika kupitia KIM Media, yani washtue tu, alafu waambie kwamba kuna chimbo moja tu in town ambalo siku hizi bana.
Mastori yote makali yale ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ huwa wanasogezewa, si ndio? Mdokeze vizuri kabisa. Alafu pia usisahau kumwambia kwamba subscribe na gusa alama kengele ili pia aweze kuendelea kuenjoy mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ. Hii Kim Media bana, shujaa wa burudani amerudi, si ndio? Shujaa wa mastori makali amerudi, shujaa wa umbea wote mkali amerudi pia. Kwa hiyo hakikisha kwamba hauna wasiwasi wowote kwa kusubscribe, alafu unakaa kijanja kabisa, si ndio? Yaani wewe ndio kwa kwanza kabisa kuendelea kuwasimulia wenzako kile ambacho kinakuwa kinatokea kila siku kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee. Mimi naitwa Otman Rogers Budon OG, baba kina Erin kabisa. Asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment, umetisha kina manoma. Asante pia za kizazi kwa wewe ambaye kila siku una share kile ambacho unakitazama, lakini pia asante kwa taarifa wewe ambaye kila siku una taarifa wenzako kuhusiana na kile ambacho kinafanyika kupitia Kim Media. Umetisha kina manoma. Till the next time, bye bye, kwa heri kwa sasa.